Kusema kwamba katika bajeti ya mwaka huu ambayo tunaendelea nayo kulikuwa na fedha ambazo tulitarajia kuzipata kipindi cha mwaka uliopita, na tunashukuru sana wizara yako kwa sababu kuna jitihada zilizofanyika na tumeweza kupata fedha shilingi bilioni 5 kwa ajili ya ujenzi wa nyumba za viongozi Dodoma. Na hivi tunavyoongea tumekwisha anza kwa sababu eneo la utekelezaji limepatikana. Kulikuwa na eneo ambalo lilikuwa limetengwa kati ya Chamwino na mji wa serikali, lakini kwa sababu wizara ambayo inashughulikia chini ya ofisi ya waziri mkuu walikuwa hawajatoa fidia, tumepata kibali kutoka wizarani kwako kwamba tuendelee kuendeleza eneo la kisasa. Kwa hiyo michoro ilishakamilika na hivi tunavyoongea utekelezaji unaendelea. Nakushukuru sana kwa hilo, na tutaendelea kupata miongozo kwa kadri ambavyo wizara itakuwa inasema. Lakini pia nipende kueleza kidogo kuhusu mradi ambao tunafahamu uliuona ambao uko Arusha. Ni mradi ambao ulikuwa ni wa siku nyingi kidogo, lakini wakala umedhamiria kwamba katika kipindi hiki kabla mwezi Disemba tuwe tumekamilisha ule mradi, kwa sababu tunajenga kutoka vyanzo vya ndani, na tunapenda kuthibitisha kwamba pia huo ulikuwa ni moja kati ya miradi ambayo tulikuwa tumekopa fedha katika mabenki, lakini hivi sasa tunaendeleza kutoka katika vyanzo vyetu kwa sababu ule mkopo tayari tumeshamaliza. Na jambo pia la kujivunia ni kwamba hadi hivi sasa hakuna taasisi yoyote ya kibenki ambayo inatudai sisi, japokuwa kulikuwa na deni kubwa. Kwa hiyo nilifikiria kwamba ni vema haya mambo ambayo ni mema makubwa na ambayo tunapata miongozo kutoka wizarani kwako tuweze kuyashare ili yaweze kueleweka pia kwa waandishi wa habari. Lakini pia katika sehemu ya utekelezaji tuna katika idara ya milk ambayo wao sio tu wasimamizi, lakini ni pamoja na kuendeleza milki za serikali. Pale Magomeni tunajenga nyumba, tuna mablock matano ambayo ni maalum kwa ambao walikuwa wanatambulika kwamba ni wakazi wa Magomeni Kota, na tulipata maelekezo tujenge apartment 644 kwa ajili ya waliokuwa wakazi wa pale. Napenda kukujulisha kwamba kwanza katika ubunifu tuliweza kujenga mpaka hivi sasa tumejenga apartment 656, kwa maana kwamba kuna apartment 12 za ziada ambazo matarajio ni kwamba hizo apartment zitakuwa kwa ajili ya wakala na sio kwa ajili ya wale watu, ili ziweze kusaidia kurun management ya maeneo yale. Na wakati nasema haya pia nikukaribishe kama nafasi itakuruhusu uweze kutembelea huu mradi wa Magomeni. Lakini pia pale Magomeni, kwa kutambua kwamba sasa hivi tupo katika idara ya milk inahitaji kufanya uwekezaji ili tuweze kupata fedha ambazo zitasaidia kuendelea kuendeleza milk, lakini kufanya ukarabati wa nyumba mbalimbali. Tuna mradi ambao tunauendeleza pale, ukipata nafasi utaona kuna maduka ambayo ni kwa ajili ya kukodisha. Tupo katika hatua nzuri. Matarajio yetu ni kwamba katika kipindi cha miezi miwili mitatu inayokuja tutakuwa tumekamilisha. Ni maduka ya kukodisha, na hivi sasa kwa taarifa tulizonazo, na labda mkurugenzi wa milki atasema, ni kwamba maombi ambayo yamekuja kutoka kwa wananchi wa kawaida ni mara 4 ya eneo tulilonalo ambalo tumeweka maduka. Kwa hiyo hii inatupa sisi nafasi ya kuona kwamba ni changamoto tuweze kuendelea kujenga, kwa sababu eneo la Magomeni ni kubwa. Tumetumia tu kama 1/3 ya eneo lote pale, tuna eka 32. Kwa hiyo tuna mpango wa kuendelea kujenga. Lakini pia maombi ambayo tumeyapata kutoka kwa wananchi na taasisi mbalimbali, watumishi kutoka taasisi mbalimbali ambazo ziko hapa Dar es Salaam, kutoka Muhimbili, kutoka TANESCO, kutoka TAKUKURU, kutoka taasisi karibu zote zilizoko hapa, ambao wanaomba kupata maeneo kwa ajili ya pango kwa ajili ya watumishi wao. Maombi ambayo tumepata ni mara 3 Ya nyumba ambazo tumejenga. Kwa hiyo maombi ni zaidi ya 1800. Lakini hawa sio wale tuliowajengea, isipokuwa kwa vile wanaona nyumba zimekaribia kuisha wanaomba wapangishwe. Kwa hiyo hiyo inatupa sisi nafasi ya kuendelea kujipanga ili kujenga nyumba zingine zaidi pale Magomeni kwa ajili ya kupangisha. Kuna eneo ambalo tunaliita Machinga Center ambalo pia tunalijenga, na matarajio yetu ni kwamba pindi ufunguzi wa zile nyumba 644 utakapokamilika, na hili pia litakuwa tumeshakamilisha. Tuko katika hali nzuri na ukipata nafasi utaweza kuona.
Nzuri sana, hongereni sana kwa kazi nzuri hiyo ambayo inafanyika. Na hii ni mradi mmojawapo ya kihistoria pia, kwa sababu hatujakuwa pia na mradi mkubwa kama huu ambao unachukua familia zaidi ya 600 kwa pamoja. Wito wangu kwenu ni kwamba ni lazima tujipange vizuri kusimamia. Watu familia 600, sio watu 600, familia 600 si watu wachache. Tumeingia kwenye vyumba pale, kuna robots pale watakuwa na matumizi, kuna bado miundombinu humu, kuna umeme, kuna maji. Kwa hiyo inahitajika kwa kweli kuwa na jicho la moja kwa moja katika eneo hilo, hasa baada ya watu kuhamia, lakini pia swala la usimamizi na awareness ya watu wenyewe. Kwa hiyo nafikiri kwamba kabla ya watu kuingia hapa, kwanza ni kujua ni akina nani wanaingia, lakini pia na serikali za mitaa hapa kwa maana ya manispaa, mkoa, ofisi ya TAMISEMI na watu wenyewe kabla ya kuingia ni vizuri sasa wapewe maelekezo ya kitaalamu namna ambavyo watapaswa kutunza jengo likae kwa muda mrefu zaidi. Na ile hoja ya kwamba watakaa muda gani, wale wenye maelekezo mahususi maana yake wanapaswa kujua from day one kwamba unaingia hapa utakaa kwa muda wa miaka 2 au 3 au 5, na baada ya hapo utapaswa kuvacate. Usipoweka jambo hilo vizuri, inawezekana kwa mbele safari ikawa ni ugomvi pia. Ni jambo zuri sana serikali imeliona na viongozi wameelekeza, lakini mwisho wa siku jambo zuri linageuka kuwa jambo baya. Kwa kuandika mipango lazima pia hiyo iwekwe vizuri zaidi. Ukiwa usimamizi mzuri pale, maana yake jambo litakaa kwa muda mrefu zaidi, litaingiza fedha, litadumu, litabadilisha pia mandhari ya eneo hapa la Kinondoni. Hilo ndio la kwanza. Jambo la pili ni mradi ambao mnaweka maduka pale. Hapa maana yake kwa sababu bahati nzuri katikati ya mji, kwa hiyo wakazi hapa watatumia, lakini pia na wenyeji wa maeneo haya wataweka huduma muhimu hapa itafanyika. Kubwa zaidi nataka niwapongeza sana ni kutambua kundi mahususi, kundi kubwa la watu wa kawaida, wafanyabiashara wa kawaida muhimu sana, machinga. Hapa tuliposimama hapa ni eneo ambalo itakuwa ni muhimu sana kwa kuwekeza, na naamini kwamba bei zao hazitakuwa sawa sana wale wenye maduka. Bei zao zafanana kimachinga machinga hivi, ili waweze kuweka hapa shughuli zao na kuweza kutoa huduma. Mimi natakia tu kila la heri. Kama nilivyosema mwanzo, niseme kwamba tunataka kazi kama hiyo, ubunifu. Unapokuwa unapewa mradi ni kuangalia makundi muhimu ambayo yanazunguka katika eneo hilo. Sisi kama serikali tunafarijika kwa kazi nzuri mnayofanya. Wameshakuja hapa viongozi, tunatarajia, wameniambia kule kwenye jengo kubwa la kota hizo za Magomeni imebaki shughuli mbili tu muhimu. Moja ni swala la umeme, alafu la pili ni lifti ambayo umeshapata mkandarasi wa kuweka lifti, lakini pia na umeme haitazidi wiki nzima. Kwa baada ya hapo tunatarajia sisi mtupe taarifa kama wizara, tualike viongozi wa mamlaka makuu ya nchi waje wazindue na wananchi waendelee kuishi katika maeneo hayo, na nyewe muhame kutoka hapa mkafanye majengo mengine katika maeneo hayo. Sisi tungependa kila mkabidhi mradi mnaanzisha mwingine, tunakuja kukabidhi tu hivyo. Ndio mambo yanavyoenda. Nawashukuru sana, nawatakia kila la heri kwenye shughuli zenu.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza Afrika Sana. The Atriums. We are here to serve you.